Naam, fungua nami katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 28. Romans chapter 8 verse 28. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wake wa 28, nikisoma kwa lugha ya Kiswahili pale, Romans 8 verse 28. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale aliowaita kadri ya kusudi lake. Labda nikisoma kwa lugha ya Kiingereza kidogo pale, kitabu hicho cha Warumi au kipenda Romans chapter 8, Romans chapter 8 verse 28. Unaposoma pale Biblia inaongea kuhusu all works together for good to those who love the Lord, kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao, ukisoma King James Version inaweka vizuri sana. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Yani mambo yote hufanyika kwa wema kwa wale wote ambao wanampenda Kristo, kwa wale wote ambao wameitwa kwa jina lake. Na naposoma pale, mpendwa msikilizaji, unapotafakari pamoja nami, ni kwamba unajua mambo mengi tu yametendeka katika ulimwengu, na sasa hivi mpendwa msikilizaji, unapata kwamba kuna tishio la ugonjwa wa Corona. Lakini napoangalia pale, unajua sisi ambao tunampenda Kristo, because I'm looking at this as something that is very spiritual. Kwa sababu kwa nini? Unapoangalia, sijui kwa nini Mungu aliruhusu hivyo, lakini napoangalia unapata kwamba nchi kama Uchina ni nchi ambayo mara nyingi haikuwa inamtambua Mungu. Sisemi kwamba imetokea juu ya hiyo, lakini mawazo yangu tu hayo. Na napoangalia swala kama hili, hujasikia kisa chochote kule Israeli. Kwa hivyo napoangalia mataifa mengi, tumefika mahali ambapo twalia kuhusiana na ugonjwa huu na hatuna suluhisho mpaka sasa hivi. Hamna dawa. Watu wameaga dunia. Kulingana na ripoti za WHO ni kwamba zaidi ya watu 5,000 wameaga dunia. Na ukiangalia, of course kuna wale wameaga dunia barani Afrika na kadhalika, hata nchini Kenya hamna mwenye ameaga, lakini kuna watu ambao wameripotiwa kuwa na tatizo hili. Lakini napoangalia katika swala hili, mpendwa msikilizaji, kuna mwimbaji mmoja aliimba kibao nitakuwa nakuwekea baadaye, akisema kwamba unapoona jambo lolote likifanyika, kuna jambo ambalo Mungu anataka tupate kujifunza ndani, kama ameliruhusu. Alikuwa na uwezo wa kuzuia. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia kwamba jambo hili lisitokee, lakini ameruhusu. Kwa nini ameruhusu? God has allowed it to happen. Why? Kwa sababu kuna jambo. The faster we learn what God wants us to learn out of it, the faster ugonjwa hutaisha. Lakini tusipojifunza, huenda watu wengi wakaangamia. Victor anasema kwamba ni vizuri kwamba Mungu anataka watu waangamie. Sio hivyo. Lakini wakati mwingine Mungu huongea kwa njia nyingi. Kuna ajali hutokea, inafika mahali unapata watu wameokoka kutokana na hiyo ajali, wanashindwa, haya, huyu mtu ametoka pale akiwa hai. Majuzi tu tulisikia ajali ambayo ilitokea ya mmoja CEO wa kampuni fulani ambaye ni clients wa Biblia Husema, na ilipotokea gari liligongwa likabondeka, of course ni lori, aligongwa na lori na lori ikatoroka, na gari lake la huyo CEO ulipata kwamba limeharibika vibaya hapo mpaka limekuwa written off kabisa, haiwezi tumika tena. Lakini ukiangalia mwenyewe alitoka ndani akiwa sawa. Na la ajabu ni kwamba alipokuwa amesimama pale nje, watu wamekuja wamejaa. Kuna mmoja anauliza, huyu mwenye alikuwa kwa hili gari alipelekwa kwa mochari gani? Anauliza, alipelekwa kwa mochari gani? Na yeye ako hapo nje amesimama pamoja nao, anaangalia hilo gari kama hao. Kwa hivyo nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna watu walipogundua kwamba mwenye alikuwa kwa gari ako safe, hata hana scratch, wengine wao walisema hai, nini ilifanya? Wakaona huyu ni Mungu. Hata pasipo kuuliza maswali zaidi, wakajua hapa huyu ni Mungu. Na mpendwa msikilizaji, katika swala hili kuna watu sahihi wanamkimbilia Mungu. Kuna watu sahihi wanatambua kwamba kuwa superpower, kuwa na pesa hakusaidii, maana ukipata ugonjwa ambao hauna tiba unangojea tu na muamini Mungu. Basi wengine wanafika mahali wanaanza kumtambua Mungu, wengine wanafika mahali wanajua kweli Mungu yupo. Kuna watu kule Uchina na nchi zingine walikuwa wanasema kwamba hakuna Mungu.
So unajua kuna wale atheist, wale ambao wanasema ai, hakuna Mungu, mnatuenjoy, hakuna kitu kama hiyo. Lakini wengi wao akipatwa na ugonjwa huu na afike mahali aone ni kuamini Mungu na aombewe na mtu ambaye anamwamini Mungu na apone, atafika mahali ana change mawazo yake, ana change akili yake. Mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, ndio imefanyika, Mungu ameruhusu. Ni wakati tuombe, tuombe taifa letu, tuombe kwa ajili ya maisha yetu, tuombe kwa ajili ya familia zetu, tumrudie Mungu. Tumwambie Mungu ni kipi unataka tujifunze pale. Tutubu, maana ni mengi. Huwezi kana kwamba tuko tu sawa, ni Mungu ametuonea. Hamna. Ni dhambi zimejaa vipi katika ulimwengu huu wa sasa? Ukiangalia vile usherati umejaa, ukiangalia mpaka makanisani wavyaji mimba upo, ukiangalia mpaka mipango ya kando ipo kwa walokole na wale ambao sio walokole, tumejaa tu, tumejaza maovu yamekithiri. Watu tunaenda kanisani, kumbe tuna mairisi tumejiwekeza, waganga na kadhalika, tuna miungu wengine. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia linamkasirisha Mungu. Kwa hivyo basi tuna sababu za kumwambia Mungu, of course, asante kwa kutupa uhai leo, na zaidi pia tutubu, tumwambie Bwana, give us another chance, please grant us another chance, forgive us, O Lord, have mercy on us, O King of Glory. Na Mungu najua ni mwingi wa rehema, ni Mungu mwingi wa upendo, ana uwezo wa kuturejesha mara tena, kutusamehe na kutufanya upya tena. Naongea nawe ambaye unanisikiliza kutoka pale nyumbani, unanitazama kutoka pale kazini, uko popote pale ulipo, uko Kenya, uko nje ya Kenya, naomba kwamba ni wakati wa nene mbele zake Mungu, tuombe. Ndio, yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Kwa hivyo ni vema tumrudie Kristo, tumwambie Bwana, ni lipi watamani tujifunze hapa. Na napojifunza hilo, najua kwamba atasonga mbele na tuendelee kuhubiri Injili, wengi waokoke, najua mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa popote pale ulipo, ni wakati tuombe. Si wakati wa give up, si wakati wa kujihurumia, si wakati wa kuona tumefika mwisho, si wakati wa kumlaumu yeyote, awe Mungu, awe kiongozi, awe wengine wanalaumu Mungu, wengine wanalaumu kiongozi, wengine wanalaumu shetani, wengine wanalaumu familia zao, lakini si wakati wa kulaumiana. Ni wakati tumrudie Mungu, tumwambie Bwana, kumbuka rehema zako, tusamehe Bwana, tuonekanie mara tena. Na Mungu ni mwingi wa upendo, atatusamehe na ataturejesha mara tena. Baba Mungu, twaja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote Mfalme, yote ambayo tumeyatenda kama wanadamu, tumeyatenda kama taifa, na zaidi pia kama kanisa. Mungu natubu, tusamehe. Ni mengi tumeyatenda Bwana, ni njia nyingi tumejiingiza ndani ambazo hazifai. Jehova, naja kwako asubuhi ya leo kwa toba, nikiomba kwamba Bwana kumbuka rehema zako. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Kama taifa Bwana, tumemwaga damu isiyo na hatia, tumetenda maovu mengi tu Baba, talaka zimekuwa kushoto kulia mpaka kanisani, wavyaji mimba Bwana tumeua. Bwana tusamehe, tumechukiana Baba, tumetumia nafasi ya nyadhifa zetu kwa njia isiyofaa, tumewaonea wajane, mayatima tumewatesa na kuwanyang'anya mali zao. Bwana tusamehe, tumekosa kutendeana haki. Bwana tusamehe, kumbuka rehema zako Baba asubuhi ya leo, maana we ni Mungu mkuu Baba, kanisa lako ulimwenguni kote Bwana tusamehe mengi ambayo tumeyatenda yasiyofaa machoni pako Bwana, kumbuka rehema zako, tusamehe Bwana na uenende nasi Baba, tukomboe tokana na gonjwa hili la Corona Baba, tufunze kile ambacho Baba, tusaidie tukajue kile ambacho Bwana wataka tujue kutokana na hali hii, na utusaidie tusonge mbele Baba. Waguse wengi katika msimu kama wakapate kuokoka, wabadilike Baba, wachane na irisi, wachane na mipango ya kando, wachane na ujanja ujanja, wakutazamie wewe katika hali zote. Asante Yesu, maana unastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Kumbuka taifa lako Baba, hili ni taifa lako ambalo umelichagua kama springboard ya revival. Bwana, naomba kwamba Mungu tulinde kama taifa la Kenya, pahala ambapo Baba tumekosa kujukumika ipasavyo. Mungu tusamehe na uenende nasi. May you grant us another chance, O Lord. Tupe nafasi nyingine e Bwana, tunakuomba Baba, tuonekanie walio wagonjwa na ugonjwa huu Bwana waponye, na yote yule Baba ambaye shetani alikuwa anataka kuangamiza Bwana kapate kumshikilia, malaika wako amzingire Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Enenda nasi Bwana katika hali zote, maana wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Na huenda labda kuna yote pale ambaye hujaokoka, hujapeana maisha yako kwake Kristo, wakati ndio huu tumrudie Bwana, wakati ndio huu tumtazamie Kristo katika msimu huu. Rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, naomba unisamehe, nifanye kuwa mwana wako. Natubu nikiamini ya kuwa ulikufa Yesu na ukafufuka pale msalaba, ulikufa msalabani na ukafufuka baada ya siku 3 kwa ajili yangu Yesu. Naomba asubuhi ya leo kwa damu hiyo Yesu nioshe dhambi zangu zote na unifanye kuwa kiumbe kipya. Asante Mfalme kwa kuwa umenikumbuka. Liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, muonekanie, msimamishe kiwokovu, asiwahi rudi nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Na kwa wale wote ambao wanasikiliza, ungependa umerudia ombi hili asubuhi ya leo ili tuzidi kusemezana zaidi, unaweza ukaandika jina na kusema tu nimeokoka asubuhi ya leo, nimemrudia Mungu asubuhi ya leo, ama siku ya leo nimemrudia Mungu. Andika alafu tume kwa SMS line yetu hapa studio ni 21967, 21967. Wale wa online unaweza kutuma pale, tuzidi kuombeana na Mungu atakutenda wema. Andika tu jina lako, sema nimeokoka leo, alafu tume kwa 21967. Mungu akapate kurehemu na kutenda wema. Atende wema sote. Amen. Amen.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, nashukuru kwa pamoja nawe.
Hossana Macheo.
Zidi kusimama kwa wokovu. Let us stand in the gap. Let us stand in the gap. Tuombee taifa letu na najua mambo yatakuwa sawa. Toka kwangu hapa Victor Mandala, subscribe kwa hii channel. Make sure umesubscribe, alafu finya ka bell button, subscribe na Mungu atakutenda wema, ili wakati mwingine ninapo upload himizo lingine, basi ili tuzidi kuwa pamoja. Kwa hivyo basi subscribe, make sure umesubscribe. Victor Mandala. Mungu akutende wema na wapenda nyote. Tuzidi kuombea taifa letu na usiogope, all shall be well in Jesus name. God is in control. Mambo yako sawa. Amen.